Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko madogo ya wakuu wa wilaya ambapo amemhamisha kituo chake cha kazi mkuu wa wilaya Tanga Hashim Gandilwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya Kilindi, lakini pia amemteua James Kaji kuwa mkuu wa wilaya Tanga ambaye huyu alikuwa kamishna wa dawa za kulevya nchini, na leo hii ameapishwa na mkuu wa mkoa wa Tanga, na tumezungumza naye kuhusiana na mikakati yake ya kudhibiti dawa za kulevya katika wilaya hii ya Tanga, hasa ukizingatia yeye alikuwa kamishna.
Nitajitahidi kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti kupambana na dawa za kulevya, wananchi na hasa nyinyi wanahabari ambao ndio kioo, lakini pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya mkoa huu, kwa sababu njia zote tunazifahamu. Kwa hiyo nitashirikiana nao katika vyombo kutoa elimu, lakini ikiwezekana kukamata na kuhakikisha kwamba watu hao wanaofanya biashara hii wanaachana na kufanya njia zingine mbadala. Hilo ndio kubwa. Lakini kipaumbele changu kingine, kwanza kabisa kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha na tatua kero za wananchi. Kuna kero nyingi sana hapa, especially migogoro ya ardhi.
Lakini tunatarajia kwamba uendelee kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi badala ya kusubiri viongozi wa mkoa na kitaifa. Mheshimiwa Rais amekuamini, tenda kama vile ulivyoaminiwa. Hatusubiri sisi mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais waje watuelekeze. Sisi kazi yetu ni kutekeleza, alafu kule juu tunatoa tu taarifa, Mheshimiwa Rais nimefanya hivi, Mheshimiwa Makamu wa Rais tumefanya hivi, au kama kuna maelekezo zingine basi tunapokea.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba ameendelea kuwasisitiza wakuu wa wilaya kwenda kutatua changamoto za wananchi kwenye maeneo yao. Mariam Shedafa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.